Watu wamesema maneno mengi sana. Mimi ni mjumbe wa Kanduyi. Nzoia Sugar Company iko hapa Kanduyi. Is the only factory we have. Wamesema mbunge hajasema hii, hajasema hii, hajasema hii. We are in the position of an expectant mother. Na wale mliosoma ile Biblia ilisema watu wawili wanagombania mtoto mmoja. Kuna wale wanagombania Nzoia kujifufua kisiasa. Kuna wale wanagombania Nzoia ili wapate umaarufu. Kuna wale ambao wanapigania Nzoia kwa sababu zote zao wenyewe. Lakini mimi nasema hivi hapa leo kama mbunge wa Kanduyi, Nzoia must be able to work. Na Nzoia kufanya kazi lazima mkulima alipwe pesa zake. Nzoia kufanya kazi lazima wafanyikazi walipwe. Nzoia kufanya kazi lazima ibakie heritage ya watu wa Bungoma. Na mimi nataka kusema hivi, serikali imeamua ya kwamba imechukua njia ya kuhakikisha kwamba hatuwezi endelea kufanya maneno vile tulivyofanya hizo siku zilizopita, kwa sababu ni kazi ngumu sana watu wetu kila siku kuondoka kila siku na bakuli ya kwenda kuomba. Mimi nataka kusema hivi nikiwa mbunge wa Kanduyi, tafadhali watu wetu, tukiongea juu ya maneno ya Nzoia, tufikirie huyo mkulima ambaye alikuwa halipwi pesa. Tufikirie juu ya huyo mfanyikazi ambaye alikuwa halipwi pesa. Na mimi nataka kusema ya kwamba wakulima wa Nzoia, wafanyikazi wa Nzoia walipwe fedha zao ili tuweze kuhakikisha kwamba hiyo factory inaweza kuendelea kwa ile njia inayofaa. Matatizo ya Nzoia hayatatatuliwa kwa maandamano barabarani. Matatizo ya Nzoia hayatatatuliwa kwa kesi zile ambazo zinakuwa file kule kotini. Kwa sababu mimi nimeangalia hizo kesi zote zimekuwa file kotini, hakuna kesi ambayo inasema wakulima na wafanyikazi wa Nzoia waweze kulipwa. Sasa mimi nataka kusimama hapa like the expectant mother who wants Nzoia to work. Wale ambao were crying much more than the bereaved. Tafadhali tutoe siasa out of Nzoia Sugar. We want Nzoia Sugar to work. Nataka kuwaomba tu watu wote, let's think about that farmer. Wewe upande miwa, lakini wewe ndio unajua zaidi sana maneno ya Nzoia. Wewe hata ukae hapa Bungoma, lakini ndio unajua zaidi maneno ya Nzoia. Tafadhali let us allow Nzoia Sugar iweze kufanya kazi, wakulima wote walipa. Na mimi nataka kuomba serikali, ule muhisani ambaye amepewa ile kandarasi ya kuweza kuendesha Nzoia Sugar, tafadhali, tafadhali isikuwe kama story ya Pan Paper. Lipa wakulima, lipa wafanyikazi, tuone mahali hapa panabadilika kwa manufaa ya watu wetu. Hatutaki kucheza siasa juu ya maneno ya Nzoia.